Chana ni hii mambo ya unyoro kuropokwa ropokwa kila wakati. Kama vile Kibaki anasema, so suddenly you have become so clever. Kwa vile umeenda ukauza hisa kidogo kwa stock exchange ukanunua za KPC, sasa unataka kutuonesha sisi uchumi ni nini? Acha bwana. Sisi pia tulibebwa kwa mabega tulipomaliza form 4. Acha bwana. Sisi hii uchumi na hii Kenya tutaenda nayo hivi hivi. Vile William Ruto anaenda nayo. Si ameng'ang'ana nayo. Ameweka steady. Wamesabotage from day one. Mpaka sasa wamechoka. Sasa wanaanza ma narrative mingine. Maskini Kalonzo Musyoka zamani alikuwa waziri, siku hizi yuko kwa barabara. Mimi nilikuwa secretary general yake, mimi niko kwa serikali. Unajua hii ni maarifa. Kuwa na wewe kutumia mbinu mbinu, unapanga hapa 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 hivi. Zamani watu walikuwa, sisi tulikuwa unajua sisi wale watu wa karibu yetu ilikuwa ni Wakamba. Ilikuwa tunaangalia kwa admiration ile jamii ya Wakamba, majenerali, mawaziri, manini. Siku hizi amewachukua wote, ameweka kwa barabara, masikia anawaambia sijui atakuwa rais, sijui rais ya wapi. I'm not sure kama ni ya LSK ama ni ya nini, lakini mimi I don't think he'll be the president of anything. Lakini yeye tu aendelee. Yeah, sina shida naye, lakini ni ukweli nasema. Baada tumalize two term ya Ruto na tuko na two term ya mwingine na tuko na two term ya mwingine ndani ya UDA. Hii UDA lazima ikae imalize hii sera yake. These are long term, mid, short and long term projects. But tuweke hiyo msingi. Kila mahali ukienda wheelbarrow, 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 wheelbarrow. Hii na hii ya wheelbarrow iko na kazi ya kubeba wale watu dhaifu, wale wanyonge, wale maskini wavukishe. Hiyo ndio wheelbarrow. Dignity of work, dignity of the people of Kenya. Kwani nyinyi mnafikiria sisi hii ni hii, msifikirie ati hii ni kupata potea bahati nasibu, hii ni science. Ndio yule jamaa wa Munyoro yule akashindwa kuelewa ile kitu tunafanya. Yeye amezoea kupanga watu na shares na ukabila na nini na kuongea mbaya. Mtu mzima unaongea asubuhi, unatukana mchana, unatukana usiku. Mimi naomba kina Kindiki Deputy President, naomba kina Ichung'wah, naomba hawa kina Cecily Mbarire walete lile vuguvugu la kuweka watu wao katika barabara ya sawa sawa. Otherwise huyu jamaa atawapeleka mahali watazama kabisa. Hiyo ni ukweli wa mambo. Uongozi, jamii zinajengwa na uongozi mzuri. Jamii pia inabomolewa na uongozi mbaya. So you can find yourself going down the drain. Na mimi nimeshukuru, mimi mmeibeba hii chama kwa moyo wenu wote. And because we are doing the right thing, history will judge us kindly. Mimi I'm